Hatari wewe. Unaijua vizuri hatari. Alafu mimi ni mtoto mdogo sana kiasi ambacho sijui heri na shari. Nisikilize vizuri Mima, sawa? Ukome kunifuatilia. Ukome.
Yaani ulimi ananiambia mimi nikome. Yaani jitu unalijua vizuri, tena unalifahamu haswa, likipita tu hapa hapa limepita, linanuka njaa tupu. Sasa unakuja unalitahadharisha kwa sababu ya usalama wake yeye mwenyewe, linaona kama unalionea, linaanza mara ho sijui nini si. Sasa shauri yake. Na mimi kama kawaida yangu sikomi, japo kaniambia nikome. Nikiona zangu silielewi, nenda zangu kuwatonya polisi, hoja ni kama tie mbali. Nini kwani faida kuzaliwa watu wawili bwana, afu tusaidiani? Mimi nikome, eti nikome. Yaani mimi namtahadharisha mimi tena ananiambia nikome. Hivyo hivyo. Hapa dawa yake ni kunya kumtonya tu polisi. Jamani polisi kwa kangu mwizi balaa, yani mwizi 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 wa kutupwa. Kesi za nani mimi?
Unasemaje?
Aka. Niko najimbia zangu vijimbo hapa, mtoto wa babako na kokota ile dagaa langu.
Shika hii.
Sasa mbona hela yenyewe imezidi kupungua tu? Juzi 4500. Jana 3500. Leo 3000, 3000 kabisa hii 3000. Kesho kutwa sitakuwa 500 hapa. Alafu nikiongea
Mima! Wewe unajua jinsi hela ambavyo inatafutwa? Alafu unafikiri mnapenda sisi tuishi maisha haya? Ha? Mimi sipendi. Ndio maana natafuta wakati wote ili tukae vizuri. Sawa basi, tutatengeneza kwa ajili ya mchana. Jioni mimi nikija, mazingira mengine nitaweka sawa.
hilo ndo lilikuwa umelisahau.
Na uende sasa hivi basi. Mimi nataka nifanye vitu vyangu vya haraka niondoke sasa hivi.
Kunifukuza sasa ndo sitaki.
We.
Naenda. Hi, we vipi? Hi?
Jamani watu jamani wana Siku hizi wana mambo mengi. Mtandao ina umbea jamani. Hii si namba yake ni jamani. Imekuwaje tena hii? Kendi! Kendi!
Abe,
Njoo. Njoo haraka.
kuna nini tena?
Namba yako inanipigia mwenzangu. We isije kawa tukio. Mimi sitaki mabalaa.
Dada jamani, wewe si ndio uliyepigiwa? Pokea.
Pokea wewe, wewe si ndio mwenye namba.
Hamna bwana dada, pokea isije ikakata.
Halo? Halo?
Halo? Halo? Imekata eti.
Emle.
Haipatikani tena.
Basi itakuwa kuna mtu anayo. Ila tuendelee kuitafuta mara kwa mara. Huenda tukaipata.
Sidhani kama bado kuna kitu hapo.
Mbona unapenda kuvunjika moyo mdogo wangu?
Unavunjika moyo kwa haraka sana. Kwa nini?
Sawa bwana, mimi nipo.
We Kendi. Kendi.
OD.
Karibu.
Sana saizi.
Sawa.
Kwa samahani dada yangu. Naomba unisaidie kuniboostia simu yangu maana imekata ghafla. Napeleka. Poa, asante. Baadaye nitaipata.
Kwa hapo nafikiri kila kitu kiko sawa, au kuna chochote ambacho nimekisahau?
Hapana bro, vyote viko sawa.
Okay. Hii hapa hii. Hii utafanya mipango ya umeme, sawa?
Sawa.
Sawa, au sio?
Sawa sawa.
Alafu kuna dada mmoja amesoma pale chuoni kwenu pale. Mweupe mweupe hivi. Sio mnene na wala sio mwembamba. Ni kacha fulani hivi.
Kendi.
Jina lake ndo hilo. Hivi anaishi wapi huyo?
Kwa maelezo nayosikiaga anaishi Kijichi, lakini sasa sijajua anapatikana maeneo gani.
Kijichi. Okay. Basi wewe fanya kama ambavyo nimekuagiza, sawa?
Sawa sawa.
Au sio? Mambo mengine utanipigia simu.
Lakini bro, kuna lolote kuhusu Kendi?
No. Nilikuwa nakuulizia tu.
Sawa sawa, poa.
Baadaye.
Tayari nimeshatoa dada. Asante. Haya. Mwenzangu. Mambo yamekuwa mengi sana. Kendi, namba yako inanipigia tena.
Halo? Salama. Mimi nipo Kijichi, kwani wewe uko wapi kakaangu? Hapana, wewe niambie tu nikufuate ulipo. Jamani, lakini sio vizuri hivyo. Mimi ndio inatakiwa nikufuate wewe ulipo. Haya sawa, kwa kuwa umeamua hivyo, hamna shida. Mimi nipo Kijichi, kwa hiyo wewe njoo, ukifika Kijichi wewe niambie. Njoo mpaka Kijichi. Haya, asante.
Vipi?
Kuna mtu anaye simu yangu amesema ananiletea.
We.
Ehe.
Haya, tusubiri tuone. Ila kama ni kweli, mdogo wangu una bahati sana. Na itabidi unipeleke kwa mganga wako.
Tena.
Kendi? Kendi? Unafanya nini kwani huko?
Nakuja.
Njoo bwana. Kendi, unafanya nini? Oh. Karibu. Karibu ndani. Karibu sana. Karibu sana. Kendi!